To my channel. And also press this bell icon.
Sanga. Naam, basi la Simba linawasili hapa uwanja wa ndege. Basi la Simba linawasili hapa uwanja wa ndege usiku huu likiwa na wachezaji kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Constantine. Mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam, mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya kikosi cha Bravo. Ni nafasi tena ya mnyama Simba kuweza kuichanga karata yake kwenye mchezo wa pili wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia basi ambalo limebeba wachezaji, benchi la ufundi na sehemu ya viongozi ambao wanaungana na msafara wa Simba kuondoka uwanja wa ndege wa Nyerere alfajiri ya leo majira ya saa 9 kuelekea kule Algeria wakipitia Uturuki. Kama ambavyo unashuhudia sehemu ya benchi la ufundi wanashuka hapa alfajiri ya leo, lakini pia kama unavyoshuhudia kuna baadhi ya mizigo kidogo ambayo inatolewa hapa. Yote hii ni kwa ajili ya kuanza safari ya asubuhi alfajiri mapema kabisa kwa ajili ya kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mwalimu Fadlu Davids naye anaonekana hapa akiwa ameambatana na kikosi chake tayari kukiongoza kule Algeria kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Constantine, mchezo ambao utapigwa kule Algeria. Kama ambavyo unatazama Edwin Balua akiwa yuko hapa na sehemu ya kikosi, lakini pia anaonekana na wachezaji wengine wakiwa wako hapa, wote wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuendea mchezo huo dhidi ya kikosi cha Constantine. Leonel Ateba naye akiwa yuko hapa, Pimpin Musa Kamara naye akiwa yuko hapa, Fabrice Ngoma anaonekana pia. Hiki ni kikosi kizima cha Simba ambacho kipo hapa kiko hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kikiwa kinajiandaa kuondoka kuelekea huko Algeria kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Constantine.
Yule ambaye.
Fabrice Ngoma huyu ambaye unamtazama akiwa anaonekana hapa. Hawa ni wachezaji wote wa Simba ambao wanaondoka hapa muda huu kwa ajili ya kuelekea Algeria kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Away from home?
Yes, it's Constantine is a big team. Then we need to do a good result. And me and my teammate, we are very, very confident because we are Simba and we go to take this victory because we won this victory.
What should the fan expect for you as the striker?
For me, I'm gonna give my 100% because to win, we need to score, and if we need to score, me, I'm gonna give my 100%.
Ateba, do you think it's going to be easy at Algeria to play against Constantine?
Not easy, not easy, because Confederation Cup is not easy. Constantine is one of the best team in Africa, and now in Algeria, I think they are first in the championship. Then we go to play against a good team, and me and my teammate, we are very, very focused because we know it's not an easy game, but we are going to.
They're on top of the log in Algeria. Very good defensively organized team, well coached. We expect a really, really tough, tough match, and we really have to be on point to be able to get a result away from home. But we prepared. We've created a game strategy that we'll go to Algeria with, and Let's hope our players can execute, and we're quietly confident that we can get a result away from home.
For what he did against Sfaxien, I mean winning away and leading the Group A. What the precaution do you take before facing Constantine?
Yeah, we have to do everything perfect. When we play matches like these, we've realized already in the first group match that it's not going to be easy. We saw against Bravos, the first half was good, but the second half they came at us, and the level of competition is quite strong, and we're in the group of death. And in the group of death, yes, you have to win your home matches, but also you have to get points away from home.
So you believe this is a group of day?
Yes, group of death is a very strong group. Bravos is a very strong team, and Sfaxien and Constantine, top of Algerian league, definitely a very, very tough group.
So every player are ready for the game, or some players can miss this game?
Yeah, still Kagoma is on the final phase of rehab, and Joshua Mutale had another small setback. He didn't travel with us.
Thank you.
Thank you, guys.
All the best.
Bye.
Kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Unadhani itakuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Wenzetu nafikiri walipata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini sisi pia tulipata ushindi katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tupo away na nafikiri tunafahamu uzuri wa wenzetu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini nafikiri pia hakuna asiyefahamu ubora wetu na pia tunapokuwa katika mechi za away pia. Kwa hiyo na maandalizi, naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Kikubwa tunafahamu ugumu wa mchezo ambao tunaenda kukutana nao, lakini pia focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri.
Kwa ambacho alichokifanya Constantine kupata matokeo mchezo wa kwanza ugenini, wanakuwa wanaongoza kundi sasa, japo nao walipata ushindi wa goli moja. Mna watizamaji kwa sababu inaonekana pia ni threat kupata matokeo ugenini dhidi ya Sfaxien.
Ya, ni kweli, lakini hata sisi pia tushai kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana. Nafikiri tuna uzoefu pia sasa hivi wa kucheza mashindano haya, hasa katika mechi za ugenini pia. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tutakuwa na matokeo mazuri na naamini tutarudi na ushindi.
Kila la heri, kapteni.
Asante.
Kwa mbali anaonekana Steven Mukwala akiwa anaonekana hapa pia. Hii ni kikosi kamili cha Simba ambacho kitaondoka hapa leo hii kuelekea kule Algeria. Kocha msaidizi Suleiman Matola akiwa sehemu ya kikosi anaondoka hapa kwa ajili ya kuelekea kule Algeria, lakini Captain Shabalala naye akiwa yuko hapa kwa ajili ya kuelekea huko. Captain, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema? Bwana, mnaondoka vipi kuelekea